Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Abu Jahali alizaliwa mwaka 572. Alimzidi Mtume kiumri kwa miaka hii miwili, na alikufa mwaka 624, sawa na miaka 9 kabla hajafa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini aitwa Abu Jahal tusimwite Amr bin Hisham? Ndivyo Mtume alivyomuita. Mtume alimuita Abu Jahali, pamoja na kwamba Makuraishi walikuwa wakimuita Abul Hikam, kwamba baba wa hekima nyingi sana. Mtume alimuita Abu Jahali baba wa ujinga, na asili ya kumuita ni pale alipomuua Sumaya binti Khayati. Kuna mwanamke bibi kizee sana alikuwa anaitwa Sumaya binti Khayati. Alimkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ni kikongwe. Basi Abu Jahali yule alimfuata akamchoma mkuki, tena bahati mbaya alimchoma sehemu za siri mpaka akamuua. Pale ndipo Mtume alipomuita kwa jina la Abu Jahalin. Umeeleweka hapo sasa vizuri asili ya hilo jina. Kwa hiyo hii sura, hii aya araaita alladhi yanha inaanzia kule juu, kalla, kwa haki, innal insana la yatgha, hakika mwanadamu ni mwenye kupetuka mipaka sana. Hapa mfano aliotolewa ni Abu Jahal kuhusishwa na aya hii. Arraahu staghna, kwa vile kujiona yeye ametajirika. Na Abu Jahali alikuwa tajiri sana, shasema jana alikuwa tajiri sana, lakini leo twasoma araaita alladhi yanaha abadan idha salla. Je, unamwonaje yule ambaye anamkataza mja wa Mungu kuswali? Manake kuswali ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo hapo utaona ukiunganisha na pale juu pia namuhusu Abu Jahal, kalla innal insana la yatgha, huyo ambaye ni aliyepotoka aliyevuka mipaka kabisa ni Abu Jahal. Kwa vile kujihisi alikuwa tajiri kama hivyo, lakini kuwa na watu wengi pia alijihisi ni tajiri, yani kuwa maarufu, ana amani, ana nguvu, akisema watu wanamsikiliza, ana madaraka yote alimzungurukia hapo, akajiona ametosheka Abu Jahal, mpaka akafikia mahala akafanya kupetuka mipaka kuliko kwa kukubwa, tughyanun akbar, nayo ni annahyu rasul, ni nahyu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anis sala, kumkataza Mtume Muhammad kuswali. Ndio hiyo araaita alladhi yanha. Je, unamwonaje yule ambaye yanha, anamkataza abadan mja wa Mwenyezi Mungu, idha salla, pindi anaposwali. Na hii ilitokeaje? Tumenukuu hapa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi sahihi, ni sahihi na inapatikana katika Sahihi Muslim. Imepokelewa na Abu Huraira, ndio anahadithia. Abu Huraira ni Abdullah ibn Sakhar katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Someni sana kitabu Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba. Huyu Abu Huraira ni Abdullah ibn Sakhar, japokuwa As-Sakhar hili Abdurrahman ibn Sakhar, japokuwa ya Sakhar hili jina la baba yake kuna ikhtilafu 40 kwamba ni Sakhari au ni nani, eh? Lakini Abdullah ibn Sakhar ndio iliyoenea. Abdurrahman ibn Sakhar amepokea hadithi 5000 za Mtume Muhammad 734. Kwa utaona ni mtu ambaye kapokea hadithi nyingi sana, yani kupokea hadithi ya Mtume sio jambo dogo, uthibitisho kweli kweli, eh? Yeye katika moja ya mazungumzo aliyopokea anayohadithia Abu Huraira anasema, qala Abu Jahli, alisema Abu Jahalin. Na huyu ana haki ya kusema kwa sababu anamjua Abu Jahal, wamekutana, wamewahi kukaa katika zama moja. Hal yu'affiru Muhammadun wajhahu baina adhharikum, anawauliza watu wake, hivi kweli mwamruhusu Muhammad ana yani agarigaze kichwa chake uso wake mbele yenu? Yani vile kwamba akisujudu anasema anagaragaza kichwa mbele yenu nyinyi, mnamruhusu mtu anafanya hivi? Wakasema ndiyo. Akasema wallati wal uzza la in raaituhu yaf'alu dhalika la ata'anna ala raqabatihi au la u'firanna wajhahu fi turabi. Asema namuapa Mwenyezi Mungu, na apa na apa, ikiwa nitamuona anafanya tena hivyo, anasujudu, la ata'anna ala raqabatihi, nitakanyaga juu ya shingo yake, au la u'firanna wajhahu, au nitasokomeza kwa mguu wangu nini kichwa chake, kwamba aminye Mtume wakati anaswali. Huyu mtu lazima aletewe ataajub, istifahamu ya taajub, ndivyo sivyo? Istifahamu ya kumsaajabisha kwamba, ya kumsaajabia kwamba araaita alladhi yanha, wamuonaje yule ambaye anamkataza, abadan idha salla, mja pindi anapofanyaje, anaposwali. Taswiri kidogo, Tuendelee. Araaita alladhi yanha, je, unamuonaje yule ambaye anamkataza, abadan idha salla, mja pindi anaposwali. Kwa lazima kuwe hapa na mshangao, manake ni istifahamu ya taajub, kwamba maulizo ni kuuliza ambako kunakoambatana na mshangao mkubwa, kwamba huyu wewe unamuonaje mtu wa namna hii? Mpaka kusema kwamba nitakigaragaza chini ya ardhi kichwa cha Mtume Muhammad. Qala fa ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yusalli, asivyo namna ambavyo hana haya, akamwendea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa huwa yusalli, na hali ya kuwa Mtume anaswali. Zama la yata ala rakabatihi, akidhani kwamba ataweza kukanyaga shingo ya Mtume Muhammad. Lakini Abu Huraira anasema fama fajiuhum minhu illa wa huwa yankisu ala akhibaihi wa yattaqi biyadaihi. Asema hakuna jambo lilowashangaza lilowastua kutokana na huyo Abu Jahal ila ni yeye wakati anarudi kinyume nyume, yankisu ala akhibaihi, anarudi kinyume nyume, alafu anakinga kwa mikono yake. Wanamuona anarudi kinyume nyume watu wake, alafu anakinga, anazuia kwa mikono yake. Lakini wakamwambia kwamba ma balaka malaka ya Abal Hikam, jambo gani limekupata ewe Abal Hikam? Akasema inna baini wa bainahu la khandaqan min narin wa haulan wa ajniha, kwamba hakika alichokiona baina yangu na baina yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, niliona khandaki kubwa. Unaona khandakan Inakara litadhim, kwamba ni handaki kubwa sana la ajabu nililiona, lakini minari ni handaki la moto, limejazwa moto kuanzia chini mpaka juu. Lakini wa haulan, na kitisho kikubwa, wa ajniha, naliona mbawa za malaika wa Mwenyezi Mungu, liona mbawa nyingi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lau dana minni, lau angethubutu kunisogelea, la khatafatuhu almalaikatu udwan udwa, malaika wangemkata vipande vipande, kiungo baada ya kiungo. Lau dana minni la khatafatuhu almalaika udwan udwa, lau angenisogelea wangemkatakata malaika wa Mwenyezi Mungu kiungo baada ya kiungo. Mwenyezi Mungu akashusha hii aya kwamba kalla innal insana, aya 14 zikashuka kwa pamoja. Kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna inna ila rabbika ruj'a ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla ara'aita in kana 'ala alhuda au amara bittaqwa ara'aita in kadhaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allaha yara, mpaka mwisho. Hizi aya mpaka mwisho zimeshuka kwa ajili ya huyu jamaa mkorofi mmoja huyu.
Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Hii ni Mtoro TV.